Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, yo bane, kama kawa kama kawi, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Mshikaji anaitwa JUNIBOY, tutapiga naye story mbili tatu, alafu utapata kujua mengi ambayo yeye anayo. Bane, ni aje mzee?
Swali kama kawa.
Kama kawa mishi nini?
Safi safi.
JUNIBOY, kwanza tuanzie hapo mzee, ilikuwaje mpaka ukajiita JUNIBOY?
Nadhani hii ni AKA ya majina, jina langu official ambayo natumia na producer. Kuna kitu tu alifanya kwenye nanili intro ambayo nimeweka kwenye muziki ndio ikatengeneza hiyo JUNIBOY.
Yaani ilikuwa ni intro tu ndio ilisababisha jina zima likaja la JUNIBOY.
Yeah.
Okay, historia ya mziki wako, mara ya kwanza kabisa umeanza kuimba, nani alikwambia yo we mshikaji we uko fresh sana?
Ni rafiki zangu na watu ambao wapo karibu, maana nilikuwa na post post status na nini, watu ndo wakaniambia naweza, naweza, mwisho wa siku nikaanza na nikaingia studio nikafanya ngoma ya kwanza.
Na kwa mara ya kwanza unaanza mziki ilikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka jana nilianza rasmi mwezi wa 3 hivi.
Mwaka jana mwezi wa 3.
Yeah.
Kuna management ambayo inakusimamia au una uendeshaji mziki wako?
Najisukuma mwenyewe tu mdogo mdogo, sina management.
Kwa nini una management mpaka sasa hivi, msanii mkali kama na kupata biashara? Mziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Wewe kwa upande wako umewahi kukaa siku moja ukawaza, man bana, ikifikia kipindi fulani na fulani mziki uanze kunilipa?
Nadhani muda tuna jinsi nitakavyojitengeneza. After kujitengeneza, nadhani muda tu ukikaa ukifika, nikipata management au hivyo nitakavyoenda tu ndani, kadri ninavyozidi kwenda kuwa vizuri, nitakavyopokelewa na mashabiki, nadhani nitaanza kunilipa kuanzia.
Okay, fine. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ni official?
Ninazo 3 ambazo tayari zipo kwenye platform ya YouTube. Moja ya kwanza kabisa ni Nakupenda, ya pili One More Night, ya tatu hiyo Jojo.
Kuna ngoma inaitwa X, sio ya kwako hiyo?
Ni ya kwangu.
Yenyewe haujaiweka huko YouTube au?
Nimeiweka lakini zilikuwa kuna ambazo nilizifuta ili ni sasa ndio nilikuwa nimeanza upya sasa. Maana nilizi upload lakini nikaona hizi haziko vizuri, nikazifuta ndo nikaanza na hiyo One More Night, nikafuata na hiyo X, ndo nikafuata hiyo Jojo sasa.
Mpaka una rekodi ngoma unaipeleka YouTube, it means that ni ngoma ambazo ulikuwa ushaziona zimesimama vizuri kwa kipindi hicho. Baada ya kukua ukaziona yo bana, kuna mapungufu fulani hapo. Je, mapungufu uliyaona kwako au mapungufu uliona kwa maproducer ambao walikuproducia zile ngoma?
Mapungufu nadhani yalikuwa ni kwa maproducer na kwangu pia, sababu kipindi hicho nilikuwa sijajitengeneza bado vizuri, nilikuwa sina mazoezi sana. Kwa hiyo nikaona hizi haziko sawa nikazitoa.
Okay, ukaamua kuzifuta. Sasa hivi umeanza upya, umeanza bila management. Mzee, yani kwa hesabu ambazo zipo sasa hivi, mziki unahitaji kuvaa, mziki unahitaji videos, working ya studio. Ukimaliza kurekodi ngoma pale, umeshamkatia mtu hela zake za kutosha, unataka kwenda kushoot.
Huwaga na kugharimu shilingi ngapi? Labda unasema sasa, yo bwana, inabidi nitoboke mfuko wangu niingie location na director akanishutie video.
Kwa sasa bado sina video hata moja, na hii ambayo nimeanza rasmi kuitoa hii Jojo, nadhani ndio itakuwa ya kwanza kushutia video na zingine zitakazofuata.
Okay, nyimbo ya Jojo ni nyimbo ambayo inaelezea hisia kama unamwimbia mtoto fulani hivi, au sio? Story ikoje hapo nyuma ya hiyo ngoma ya Jojo? Kwa sababu ukisikia flavors za mendani design kama ulikuwa unamwimbia baby mama fulani, ni true story, kuna mtu unamwimbia hiyo ngoma.
Haina ukweli sana kumwimbia mtu, ila ni historia ambayo ishapita kwa rafiki zangu, watu wangu wa karibu ambao nilikuwa nao, then ndo nikatengeneza kitu kama hicho.
Umeshawahi kwenda kwa mganga ili utoboe?
Hapana, bado.
Kwa nini hujawahi kwenda? Lakini tunasikia sasa hivi wasanii kama wakina Dulla Makabila, yo bwana, wanaingia kwa waganga nini, wanafanya mambo yao na tunaona kwenye mainstream wanazidi kukimbiza. We plani hazipo hata siku moja kusema bwana, siku moja atanidondoke kwa mganga nini, ani update?
Hapana, najua kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mimi naamini dini yangu. Kwa hiyo hao ambao wanaenda na nini, wana imani, wanaamini kwamba nikienda kwa mtu fulani nitafika level fulani, labda nitapendwa na watu, ama la nitapendwa na mademu, au labda nitakuwa star hivyo.
Mziki unataka ukupe nini? Yaani ukiulizwa sasa ndo mziki umekutana nao hapa, mziki unakuuliza bwana, unataka mimi nikupe nini? Wewe ungechagua vitu gani vitatu ambavyo unavitaka kutoka katika music?
Cha kwanza na inipe jina, cha pili hivyo kunilipa pia, cha tatu mafanikio.
Mafanikio. Tumeona kuna wasanii ambao wamepata mafanikio for this time kibongobongo wanafanya poa. Ni msanii gani ambaye unawaza sasa labda umepata jina, umepata mafanikio kwa hapa Tanzania, unaweza ukafanya naye collaboration? Unaweza ukanitajia kama wawili hivi ambao unasema yo, siku nikitoboa jina likiwa kubwa, hawa watu lazima niwazingatie.
Wa kwanza Harmonize, wa pili Nandy, wa tatu Jux.
Kwa nini Harmonize?
Ni msanii ambaye naelewa sana kazi anazozifanya na napenda jinsi alivyo na nini. Yeah.
Okay, unapenda lifestyle yake. Imetokea mchongo wa kusainiwa Konde Gang pale, alafu imetokea na mchongo wa kusainiwa WCB. Zimekuja barua kwa wakati mmoja. Wewe ungeenda wapi?
Inategemea na muda, kwa sababu sasa hivi hapa ninapoanza sihitaji kuwa kwenye lebo yoyote.
Hata ikitokea sasa hivi watu wameona yo dogo ana kitu fulani bwana, inabidi tumsaini, hauko tayari.
Kwa sasa hivi siko tayari.
Na kwa reason zipi mzee wangu unajiamini unasema hauko tayari, wakati wasanii wengi tunaona wanapambana sana ili waweze kwenda kuwa signed kwenye label fulani na fulani?
Mi nataka nijitengeneze kwanza mi mwenyewe kama mwenyewe. After hapo na nitaangalia sasa kama itatokea hivyo basi inshallah.
Unaweza kwenda kupiga nao kazi.
Yeah.
Ni mtoto gani wa kike ambaye huaga na kuvutia sana kibongobongo ambaye ni celebrity?
Kunivutia kwa aina gani?
Yani unasema hiyo mwanangu, siku moja mimi nikija kutoka labda umechill na washikaji sasa ndo nawapa story hapo magetoni, huyo mtoto unaweza kuja nikabang naye au nikapata naye good time.
Kwa sasa hivi bado. Yaani hata hivyo nawaheshimu sana hawa mastaa wakubwa nini. Hata ambao madada zangu kuna ambao wamenizidi umri na nini. Lakini siwezi nikasema nichukue labda nimwazie mdada fulani mkubwa na nini, hapana. Nitatafuta tu ambao size yangu, rika langu.
Celebrity gani ambaye unamfeel labda ni msanii, yani superstar gani ambaye wewe unamkubali tu, yani as like ukimwangalia unasema yo, na appreciate movement zake, na appreciate vitu fulani na fulani?
Bado atabaki Harmonize.
Wa kike sasa.
Wa kike Nandy, namuelewa sana.
Nandy. Kwa nini Nandy? Nandy tunamuona ameingia kwenye game hata sio muda mrefu sana, lakini maajabu anayofanya ni makubwa sana. Ni kipi kinakusukuma wewe kumuelewa sana Nandy?
Nimeona revolution yake inavyoenda kuanzia ameanza na nini, yani matukio, yani jinsi alivyoenda enda mpaka amefika hapo. Ni mpambanaji.
Una mpango wa kuachia EP yoyote au album huu mwaka?
Yeah. Nadhani ni baada ya video ambayo nitakayotoa ya Jojo.
Na umekwisha kurekodi hizo ngoma ambazo tunazizungumzia,
Na ipo kwenye process.
zipo kwenye process na unasimamia mwenyewe na maproducer watakuwa tofauti tofauti.
Yeah. Nisemee mwenyewe. Na maproducer ni wawili tu ambao naona wanafanya vizuri huku mkoani.
Ndo nataka wao wakusimamie.
Yeah.
Hujawahi kuwazaga hata siku moja kwamba uingie kidogo viral, uende sehemu ambazo kuna maproducer wakubwa ufanye nao kazi?
Nimewaza, nilitaka nifanye na Swahili, lakini nadhani tu ni changamoto tu za maisha, nipo huku, ipo mbali, sasa mpaka nisafiri niende kule. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nianze huku kwa sababu naanza. Nadhani baada ya kumaliza hii issue nadhani nitafanya hivyo kwa ngoma zinazofuata.
Umeshawahi kwendaga studio labda sehemu yoyote huko mkoani, alafu washikaji design kama wakakukataa? Yaani ushawahi kukataliwaga studio?
Nishakukataliwa.
Ilikuwaje mzee?
Ni mara nyingi sana, na ni hapa hapa wasanii wa Singida nishakufanya, ili kulikuwa kuna mwaliko wa kufanya ngoma ya studio ambayo kulikuwa kuna mastaa nadhani ni wote wa hapa Singida. Tukaimba mule, tukaondoka. Kesho yake yani baada ya ile ngoma kutoka, ikatoka, lakini sikukuta sauti yangu mule, na maana walinitoa.
Vesi yako ilikatwa.
Ilikatwa, akaekwa mtu mwingine.
Unahisi kwa nini vesi yako ilikatwa?
Nadhani ni hivyo hivyo tu. Unajua mambo ya wasanii tulivyo. Ina maana mimi kuna mtu ambaye nilikuwaga naye ambaye alikuwa rafiki yangu, na walimuombaga wawe nafanya kazi pale. Sasa mimi ndo nilikuwa nilimleta huku. Kwa hiyo baada ya kuwakatalia kwamba maana mimi ndo nilitoa nauli, nilifanya kila kitu, nikamwambia bwana mimi mngenilipa kiasi fulani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa sababu ni hiyo.
Wakatoa kabisa vesi yako mzee wangu.
Wakatoa, ndio maana mpaka sasa hivi naona na fight mwenyewe, na sasa hivi kuna kama ushindani umeshaniwekea baada ya hii ngoma kutoa.
Ushindani unakujaje? Ushindani gani ambao unauzungumzia?
Wamenishindanisha na msanii wa hapa, kwa sababu hii ngoma kwa msanii wa hapa Singida ni mimi ndo ambaye nimetoa ngoma ambayo imeingiza viewers wengi kwa muda mfupi. Umeona? Ambayo sasa wakaniweka sasa kwenye mstari ambao wa juu kushindana na msanii mkubwa wa hapa.
Na ni msanii gani ambao amekushindanisha naye mzee wangu?
Ni Dully Iston.
Ni Dully Ice.
Yeah.
Wewe unamsikilizaga Dully Ice?
Namsikiliza. Nishaimsikiliza.
Ngoma zake unazisikia fresh?
Nilimsikiliza, nadhani sikumjua muda mrefu kwa sababu nilikuwa sina nili sana, lakini baada ya kushindanishwa hivyo ndo nikaanza kumsikiliza na nini.
Unamzungumziaje?
Ni msanii mzuri in short. Sio mbaya.
Na ulivyoshindanisha naye ulijisikiaje? Yo bane, Dully ni mkubwa kuliko mimi, kwa sababu kuna ile unashindanishwa na mtu afu unasema da, design kama mshikaji ambao unashindanishwa naye mbona yuko chini sana au yuko juu sana, mbona ananipa nyadhifa kubwa au mbona ananipa nyadhifa ndogo? Wewe kwa upande wako ukishindanishwa na Dully Stone unaichukuliaje moja kwa moja hiyo kitu?
Ni jambo zuri, na mimi sihitaji kuwa kama mtu fulani, nataka niwe mimi kama mimi. Kwa hiyo baada ya kushindanishwa hivi na mimi wameona kuna kitu ambacho ninacho. Kwa sababu mimi ngoma yangu inasikika sana hapa. Yaani inasikika sana. Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu ya mimi kushindanishwa na yeye.
Tutarajie vitu gani kutoka kwako mzee?
Vitu vizuri sana.
Vitu vizuri.
Yeah.
Chochote cha kuambia mashabiki?
Wanisupport sana. Nadhani baada ya hii kuna mengi mazuri yanafuata.
Bana, big time.
Shukrani.
Yes, bana, tulikuwa na mtu mzima JUNIBOY. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mfollow katika ukurasa wake wa Instagram, pia usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye chaneli yake, pia inajulikana kwa jina la JUNIBOY bana, usio. Mimi naitwa ROBBY the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera I got my brother from another mother Jaydanshined, naye ukimfollow katika ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Taarifa Africa TV, TV namba 1 pa town, and we out next time. Bye bye.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.